Wale wote ambao wana uzoefu, ambao wanasafiri na Yesu wakati wote, ambao Yesu ni kimbilio lao, ni ngome yao, ni wokovu wao, wakati wote wanaposafiri, kwamba hakuna sekunde hata moja watamwacha Yesu akae pembeni. Hakuna hata dakika moja watamwacha Yesu akae pembeni. Kila wakati, pamoja na uzoefu wao, pamoja na skili zao, pamoja na knowledge, pamoja na maarifa na ujuzi wote walio nao katika ndoa, katika mabiashara, katika elimu, katika kila kitu, katika kila nyanja ya maisha yao. Siku zote wale wote ambao wameamua kumwachia Bwana aongoze hawatakuja kutumia hekima zao na maarifa yao katika maisha yao. Ndivyo ambavyo tunaona kwamba hawa wanafunzi wa Yesu walimwacha Yesu alale, hawakumuhusisha, na baadaye wanakuja kumwamsha kwamba huoni kama tunaangamia. Hayo ni maombi ya watu ambao hawana uzoefu wa kuwa pamoja na Yesu. Wale wote ambao wamemzoea wanasafiri na Yesu, wale wote ambao Yesu anasafiri pamoja nao wakati wote, wakati wa mapambano, wakati wa dhoruba, wakati wa maafa, wakati wa kufiwa, wakati wa kuuguliwa, wana amani, wana utulivu. Hata maombi yao yako tofauti. Hawataomba kwa kulalama, hawataomba kwa kulaani, hawataomba kwa kulaumu, wataomba kwa sababu wanajua kwamba Yesu anajua wako safarini, Yesu anajua mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Wamekuwa wakimuhusisha Yesu, anafahamu mambo yote katika maisha yao. Hawataogopa, hawatahofu. Maombi yao itakuwa tofauti. Watakwenda, watapiga magoti, watamtukuza Bwana, watamuinua Bwana, watalisifu jina lake, kwa sababu wanajua kwamba anafahamu shida tulizo nazo, anafahamu maumivu tulio nayo, anafahamu dhiki tulizo nazo. Hatuna haja ya kulalama, hatuna haja ya kulaumu, hatuna haja ya kuomboleza, kwa sababu Yesu anahusika katika safari yetu, anajua maumivu na machungu yote ambayo tunayapata katika uso wa dunia. Hawa wanafunzi wa Yesu wanamlalamikia Yesu kwamba huoni kwamba tunaangamia. Yesu mstari wa 39 anasema kwamba akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Ndivyo ambavyo Yesu alifanya. Ndivyo ambavyo Yesu alifanya, kwamba haya, japo kuwa wanafunzi waliomba kwa kulalama, waliomba kwa kulaumu kwamba huoni kama tunaangamia, lakini Yesu alisimama katikati ya dhoruba, katikati ya tufani, katikati ya vimbunga, katikati ya bahari iliyochafuka. Yesu anasimama katikati ya dhiki. Ndivyo ambavyo Yesu amekuwa, ndivyo ambavyo amekuwa akifanya katika vizazi vyote, ndivyo ambavyo anafanya wakati wetu, na ndivyo ambavyo ataendelea kufanya wakati wote, wakati wa dhiki, wakati wa maumivu, wakati wa kuchoka, wakati wa kuomboleza, wakati wa kufiwa, wakati wote ule, pale ambapo utamuita Yesu wetu, Yesu yule aliyekufa msalabani, atasimama na kusimama dhidi ya vimbunga, dhidi ya magonjwa, dhidi ya maombolezo, dhidi ya machungu, atasimama dhidi yake. Anasema kwamba akasimama akaukemea upepo na bahari ikatulia. Hakuna mwingine kama Yesu. Nani kama Yesu? Nani mwenye uwezo wa kufanya haya ambayo Yesu aliyafanya katikati ya dhoruba, katikati ya bahari, katikati ya upepo na upepo mkubwa, bahari imechafuka, upepo umechafuka, Yesu anaukemea. Biblia inatuambia kwamba akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Kwamba Yesu akaamrisha upepo, kulikuwa na upepo na kulikuwa na bahari. Haya yote, hizi zote ni element, two elements ambazo zimechafua hali ya hewa, kwamba chombo hakiwezi kusafiri tena salama kwenda mahali ng'ambo ya bahari ya Galilaya. Yesu kwa hiyo anatuliza upepo, anatuliza na dhoruba na maji na bahari, kwamba upepo na bahari vyote vikatulia na kukawa na utulivu mkuu. Yaani kwamba utulivu ukapindukia ule wa hali yake ya kawaida, kwamba ikawa ni shwari ambayo haikuwa ya kawaida, kwamba maji ikawa kama ni kioo. Biblia inasema kwamba upepo ukakoma, kukawa shwari kuu, ikapitiliza ile hali ya kawaida. Ni nani kama Yesu? Nani mwenye uwezo wa kusimama katikati ya vimbunga? Nani mwenye uwezo wa kusimama katikati ya dhoruba? Nani mwenye uwezo wa kusimama katikati ya pepo? Nani mwenye uwezo wa kutuliza dhoruba? Nani mwenye uwezo wa kutuliza maumivu? Nani mwenye uwezo wa kusimama dhidi ya tufani za katika maisha yako? Nani mwingine hapa duniani? Nani ambaye unaweza kumlinganisha na Yesu, ambaye anaweza kusimama katikati ya dhoruba, katikati ya maafa, katikati ya upepo uliochafuka akaukemea? Ndio kuna wanadamu wenye nguvu, wenye vyeo, wenye maarifa, watu ambao wanahusudiwa hapa duniani, lakini hakuna mwingine yoyote yule katika uso wa dunia anayeweza kulinganishwa na Yesu, anayeweza kufanya mambo ambayo Yesu aliyafanya katika uso wa dunia. Hakuna mwingine yoyote yule. Anasema kwamba upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Hata wanafunzi, mstari wa 40 anasema kwamba akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hawa wanafunzi wa Yesu Walikuwa hawajafahamu mission ambayo Yesu alikuwa amekuja kuifanya katika uso wa dunia. Walikuwa wamesahau kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kufa msalabani, kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Hawezi kufa baharini, hawezi kuzama baharini, hawawezi, kwa sababu wanasafiri pamoja naye, na Yesu alikuja kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Walipoteza ile imani, hawakumtambua Yesu. Ndio maana Yesu anakuambia kwamba mbona mmekuwa waoga, mbona hamna imani na mimi? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 8 anasema kwamba mbona hamna imani, mbona hamniamini? Pamoja na miujiza, pamoja na mission, pamoja na utume wote ambao nimekuja kufanya katika uso wa dunia, lakini bado hamjatambua kwamba siwezi kufa baharini, siwezi kufa kwa maji. Katika maisha yetu, rafiki zangu, kila mtu ambaye amezaliwa katika uso wa dunia, Bwana ana utume wake. Bwana ana mission. Bwana aliruhusu uzaliwe, uishi, uzaliwe, ukue na kuishi, uendelee kuishi mpaka hivi leo, kwa sababu Bwana ana makusudi na wewe. Kama alikuwa na mpango na wewe, ingekuwa umeshalala mauti. Kama uko hai mpaka hivi leo, Bwana anajua wewe uko hai, anakufahamu, anakutambua shida zote, maumivu yote, machungu yote ambayo unayapitia, huzuni zote unazozipitia, taabu zote unazozipitia, yeye anazifahamu. Anazifahamu. Alikuja hapa duniani, anakufahamu, anakuelewa, anakutambua. Kwa hiyo hupaswi kuogopa. Wewe mruhusu Bwana asimame katika maisha yako. Safiri pamoja na Yesu, tembea pamoja na Yesu always. Mkumbushe wakati wote, atambue kwamba unamtegemea yeye. Utegemee hekima zako, utegemee maarifa yako, utegemee ujuzi wako, utegemee elimu, utegemee rafiki, utegemee daktari, unamtegemea yeye katika kila kitu. Always mkumbushe. Na yeye ukimuhusisha katika safari yako, atasafiri pamoja na wewe. Na hakuna yoyote yule anayeweza kutuliza vimbunga vya maisha, kutuliza dhoruba za maisha, kutuliza maafa, kutuliza tufani ambazo zinaharibu mali zetu, zinaharibu familia zetu, zinaharibu. Hakuna mwingine yoyote katika uso wa dunia isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo katika masaa mchana wa leo, napenda kukualika wewe. Huyu anatuita wote, amedhihirisha huu muujiza ambao aliufanya wa kutuliza bahari na upepo katika bahari ya Shamu, bahari ya Galilaya. Ni ishara kwamba ana uwezo wa kutuliza dhoruba na maumivu na machungu katika maisha yako. Ameshathibitisha, alifanya haya yote, alifanya hivi visa vyote kwa ajili yako wewe na mimi, ili kwamba tupate kumwamini, ili tupate kumtegemea, ili tupate kumtumainia, ili kwamba tukabidhi maisha yetu yote kwake, kwa sababu yeye ana uwezo wa kudhidi ya mambo yote yanayotukabili katika maisha yetu. Mstari wa 40 anasema wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Hawa wanafunzi wa Yesu kwamba wameona, wanafahamu utume wake, walifahamu kwamba yeye ndiye Bwana Bwana aliyekuja kwa ajili ya kukomboa, yeye ndiye aliyetabiriwa na manabii, yeye ndiye ambaye aliandikwa. Walifahamu, maana waliambiana kwamba njooni muone, njooni muone Yesu yule ambaye alitabiriwa na manabii kina Nathanieli na wengine wote walikuwa wamefahamu mission na utume wa Yesu Kristo. Kwa hiyo wanajiuliza kwamba huyu ni mtu wa namna gani ambaye anaweza kuamrisha upepo pamoja na bahari vikamtii. Kuna mwanadamu mwingine yoyote, kuna mwingine yoyote mwenye uwezo na mamlaka na nguvu kama Yesu Kristo hapa duniani? Kuna kiumbe chochote kile ambacho unaweza ukifananisha? Hakuna mtu yoyote, hakuna daktari yoyote, hakuna mtu maarufu yoyote, hakuna mtu mwenye cheo chochote, hakuna afisa yoyote, hakuna rais yoyote, hakuna jeshi lolote lina uwezo wa kusimama tofauti na Yesu Kristo. Hakuna. Wale wote ambao tunaamua kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu, amedhihirisha kwamba ana uwezo wa kusimama kinyume na tufani na vimbunga vyovyote katika uso wa dunia. Hiki kisa alichokifanya, alifanya kwa ajili yako wewe na mimi. Alifanya ili tupate kumwamini, alifanya ili tupate kumtumainia, alifanya ili tuweze kusimama kumtegemea, hasa katika kipindi cha mwisho, mahali ambapo hali ya maisha haitabaki kama ilivyo, mahali ambapo magonjwa yataendelea kuwepo, mahali ambapo maafa yataendelea kuwepo, mahali ambapo shida zitaendelea kuwepo, mahali ambapo ajira zitaendelea kuwa chini, mahali ambapo kilimo kitakuwa chini, mahali ambapo biashara hazitastawi. Mungu anasema kwamba Yesu alifanya hiki kisa ili tupate kumwamini yeye, ili tupate kumkabidhi maisha yetu, asafiri pamoja na yeye, tusafiri pamoja na yeye, tuingie pamoja na yeye, tutangulie pamoja na yeye, tufanye biashara pamoja na yeye, tuoe pamoja na yeye, tusome pamoja na yeye. Yesu anafanya hii miujiza kwa ajili yako wewe na mimi. Nani kama Yesu katika uso wa dunia? Ni nani wa kumlinganisha na Yesu mwenye uwezo wa kusimama dhidi ya kimbunga, na upepo, mwenye uwezo wa kutiisha hizi two elements, wa kutiisha bahari na upepo vitulie. Nani kama Yesu katika uso wa dunia? Mchana wa leo napenda kumpendekeza Yesu katika yako. Napenda kumfanya huyu Bwana awe mwokozi wako. Napenda kumfanya kukuita wewe rafiki yangu popote ulipo, kama ni Kongo, kama ni Kenya, kama ni Uganda, kama ni Tanzania, popote pale unazungumza lugha ya Kiswahili, napenda kumpendekeza Yesu. Napenda kumpendekeza Yesu awe Bwana na mwokozi wako, awe mkombozi wako, awe mfalme wako, awe kimbilio lako, awe ngome yako. Napenda kumkabidhi Yesu. Napenda jikabidhi maisha yako kwa Yesu. Hata kuacha, hata kuangusha, hata kuaibisha, atakusimamisha, atakupigania. Yeye aliyesimama dhidi ya kimbunga na upepo siku ile, aliyesimama dhidi ya bahari ya Galilaya, ndiye ambaye anaweza kutuliza pepo na vimbunga katika maisha yako. Ndiye ambaye anaweza kuondoa dhoruba, ndiye ambaye anaweza kuweka mambo shwari katika maisha yako. Mkabidhi maisha yako na yeye Bwana hatakuangusha. Mungu wetu akubariki, akutangulie mpaka wakati mwingine, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Hakuna mwingine yoyote anayeweza kufananishwa na wewe. Umefanya muujiza huu kwa ajili ya kutangaza kwa wanadamu kwamba una uwezo wa kusimama dhidi ya vimbunga na tufani na maafa yote katika uso wa dunia. Tusaidie tukutegemee, tukabidhi maisha yetu yote kwako, kwa maana utatuokoa, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Wapenzi watazamaji wa Advent Broadcast Network kutoka sehemu mbalimbali, katika masaa haya napenda kuleta kwanza somo hili jipya ambalo linasema nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Kuna wanadamu wengi maarufu sana hapa duniani. Kuna watu wenye vyeo, kuna watu wenye elimu, kuna watu maprofesa, kuna watu madaktari, kuna watu wenye mvuto, wanasiasa, kuna watu maarufu wengi sana ambao tunawahusudu katika uso wa dunia. Lakini ni nani ambaye tunaweza kumlinganisha na Yesu? Katikati ya hao wanadamu maarufu, watu wakubwa, watu wenye matajiri, watu ambao wanaheshimika, watu wenye wazungumzaji maarufu, watu ambao wana sifa mbalimbali katika uso wa dunia, ni nani ambaye tunaweza kumlinganisha na Yesu? Ni nani ambaye tunaweza kumlinganisha na Yesu? Kwa hiyo katika masaa mchana wa leo napenda kukaribisha ili tuangalie huyu Yesu anafanana na nani? Huyu Yesu ana viwango vyake vikoje? Huyu Yesu ana sifa kiasi gani? Huyu Yesu ana uwezo kiasi gani? Huyu Yesu ana nguvu kiasi gani? Pamoja na sifa za wanadamu wote ambao tunawaona katika uso wa dunia, nani anayeweza kufanana na Yesu? Kwa hiyo somo hili linasema kwamba ni nani kama Yesu? Ni nani wa kufananishwa na Yesu katika uso wa dunia? Mungu wetu ana makusudi maalum katika masomo haya, mfululizo wa masomo haya. Napenda kukualika popote pale ulipo uweze kushare, uweze kulike hii message ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi na kuwabariki watu wengi. Tuweze kuomba kabla tujaanza. Baba na Mungu wetu, nakushukuru sana kwamba wewe ni Mwokozi wetu, wewe ni Bwana wetu ambaye hakuna mwingine yoyote yule ambaye anaweza kulinganishwa, anaweza kufananishwa na wewe katika uso wa dunia. Katika masaa mchana wa leo tunakwenda kuangalia baadhi ya visa, baadhi ya vitu ambavyo vinakutofautisha wewe na watu wengine. Naomba ukanitumie mimi kama mtumishi wako, weka maneno yako ndani yangu, mwaga Roho yako Mtakatifu ndani yangu, ili kusudi Bwana hili somo fupi liweze kugusa maisha ya watu na watu wengi, tukapate kuimarika na tukaamue kukutegemea na kukutumainia wewe, kwa sababu hakuna mwingine yoyote mwenye uwezo kama wa kwako. Tunaomba tusaidie kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo siku moja Yesu anawaambia wanafunzi wake, ilikuwa ni siku ambayo ina shughuli nyingi katika ng'ambo ya bahari ya Galilaya. Ni siku ambayo ilikuwa na harakati, miujiza. Bwana alifanya mambo makubwa katika siku ile. Na ilipokuwa imefika jioni, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba tuvuke mpaka ng'ambo ya pili ya bahari ya Galilaya. Mungu Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba japokuwa masaa ya jioni yamefika, lakini na tuvuke kwenda ng'ambo ya pili ya bahari ya Galilaya. Ilikuwa ni maswali kwa wanafunzi kwamba tunakwenda kufanyaje ng'ambo ya pili ya bahari na ni jioni, lakini walimtii Yesu na kuanza kusafiri. Tusome katika kitabu cha Marko sura 4 mstari wa 35 anakuendelea, anasema kwamba siku ile ilipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Kwa hiyo Yesu akaamua kwenda ng'ambo ya pili ya Galilaya. Ng'ambo ya pili ya Galilaya katika mji ya Wagerasi. Yesu anaamua kuwaacha watu ambao alikuwa pamoja nao siku nzima, wameona miujiza, wameona matendo makuu ambayo ameyafanya. Yesu akaamua kwamba na sasa wakati umefika tufanye jambo jingine mbadala, tufanye kitu kingine mbadala. Anawaambia wanafunzi wake kwamba tusafiri kwenda ng'ambo ya pili ya bahari ya Galilaya. Kama kawaida, wanafunzi walikuwa na uzoefu katika bahari ya Galilaya, walikuwa wamesafiri, walikuwa wamevua, walikuwa na experience, walikuwa wanajua kabisa hali halisi ya bahari ya Galilaya. Kwa hiyo walisafiri vizuri, walimwacha Yesu alale apumzike, kwa sababu walijua, walikuwa na uwezo wa kuongoza kile chombo kufika ng'ambo ya pili ya bahari ya Galilaya, kwa sababu ya uzoefu waliokuwa nao, kwa sababu wameshapitia misukosuko mingi, wameshavua katika bahari ya Galilaya. Hawakuhitaji Yesu aweze ahusike katika safari yao. Waliamua kwamba Yesu aweze kupumzika. Katika mstari wa 36 anasema, mstari wa 37 anasema kukatokea dhoruba kuu, upepo wa mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Kwa hiyo safari imeanza kuelekea ng'ambo ya bahari ya Galilaya, na kukatokea na upepo na dhoruba na kimbunga, mambo yakabadilika. Ile safari ambayo waliona kwamba ni safari ambayo wameizoea, ni safari ya kawaida, ni safari kama zile zingine ambazo wanasafiri wakati wote, mambo yakabadilika. Kukatokea dhoruba ndani ya bahari na upepo, mawimbi yakaanza kukipiga kile chombo, hata maji yakaanza kuingia ndani ya kile chombo.
Ilikuwa ni safari ya kuvuka bahari ya Galilaya, lakini katikati ya safari yao kukatokea na kimbunga, kukatokea na dhoruba, kukatokea na msukosuko, kukatokea na mawimbi, hata maji yakaanza kuingia ndani ya chombo kile. Hawa wanafunzi walikuwa ni wazoefu, walikuwa wameshaona, wameshashuhudia katika maisha yao, wameshaona dhoruba, wameshaona tufani, wameshaona vimbunga, wameshaona upepo mwingi. Kwa hiyo hawakuhitaji kumwamsha Yesu wakati ule, hawakuhitaji kuanza kumwalati au kumwandaa Yesu kwamba Yesu, nadhani hali ya hewa inabadilika, nadhani upepo unabadilika, nadhani maji yanabadilika, nadhani bahari leo haiko shwari. Hawakumwandaa Yesu, waliamua kwamba wanaweza wao wenyewe kusafiri na kile chombo, kuweka mambo sawa na kile chombo mpaka ng'ambo ya bahari ya Galilaya. Hawakuhitaji kumwambia Yesu kwamba usilale, kuwa makini, bahari mambo yamebadilika, mpaka baadaye Biblia inatuambia kwamba kukatokea dhoruba juu ya upepo. Mstari wa 38 wanasema naye mwenyewe alikuwa katika sheti amelala juu ya mto, juu amelala. Kwa hiyo Yesu alikuwa amelala wakati maji yanaingia, wakati dhoruba zinaanza, wakati upepo unaanza, wakati kimbunga kimeanza, wanafunzi hawakuona haja ya kumuhusisha Yesu katikati ya dhoruba. Hawakuona haja kwa sababu wana uzoefu, wana uwezo, wana elimu, wana ujuzi, wana utaalamu, wanafahamu namna ya kusafiri katika ng'ambo ya bahari ya Galilaya. Kwa nini wamuhusishe Yesu wakati wa mwanzo wa safari? Biblia inatuambia kwamba mstari wa 36, na Yesu alikuwa amelala katika sheti ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Kwa hiyo hawa wanafunzi kwamba walimwacha Yesu alale wakati kimbunga kinaanza, wakati upepo unaanza, wakati dhoruba inaanza, wakati tufani inaanza, wakati dhoruba zinaanza za maisha za ile bahari ya Shamu, bahari ya Galilaya, wanafunzi hawakuhitaji kumwandaa Yesu. Wanakuja kumwambia Yesu, ombi lao kwa Yesu wanasema kwamba Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Jaribu imagine kwamba mara ngapi katika maisha yetu, mara ngapi katika maisha yetu tunajaribu kujiokoa wenyewe, tunajaribu kupambana na kuweka mambo sawa, tunajaribu kutumia hekima, tunajaribu kutumia elimu, tunajaribu kutumia uzoefu wetu. Hatumwandai Yesu, hatusafiri pamoja na Yesu. Yes, tunaweza kuwa wafuasi wa Yesu, tunaweza kuwa tunasafiri pamoja na Yesu, lakini Yesu anakaa pembeni, kwamba tunajua sisi wenyewe kuongoza, tuna uwezo wa kuongoza, tuna elimu ya kupambana na kutatua matatizo yetu. Tunamwacha Yesu asijihusishe na safari yetu katika maisha yetu. Ndivyo ilivyokuwa siku ile katika bahari ya Shamu, bahari ya Galilaya. Hawa wanafunzi waliamua Yesu alale, waliamua Yesu apumzike, waliamua Yesu asijihusishe na safari. Wao wana uwezo, wana uzoefu, wana experience. Waliamua kwamba yeye apumzike, na baadaye wanaamua, Biblia inatuambia kwamba wakamwambia, Mwalimu, huoni kama tunaangamia? Huoni kama tunapoteza maisha? Huoni, mbona kama huonekani kama unajali? Haya ni maombi ya watu ambao hawana uhusiano mzuri na Yesu. Haya ni maombi ya watu ambao hawajui kushirikiana pamoja na Yesu. Wale wote ambao wana uzoefu, ambao wanasafiri na Yesu wakati wote, ambao Yesu ni kimbilio lao, ni ngome yao, ni wokovu wao, wakati wote wanaposafiri, kwamba hakuna sekunde hata moja watamwacha Yesu akae pembeni. Hakuna hata dakika moja watamwacha Yesu akae pembeni. Kila wakati, pamoja na uzoefu wao, pamoja na skili zao, pamoja na knowledge, pamoja na maarifa na ujuzi wote walio nao katika ndoa, katika mabiashara, katika elimu, katika kila kitu, katika kila nyanja ya maisha yao. Siku zote wale wote ambao wameamua kumwachia Bwana aongoze hawatakuja kutumia hekima zao na maarifa yao katika maisha yao. Ndivyo ambavyo tunaona kwamba hawa wanafunzi wa Yesu walimwacha Yesu alale, hawakumuhusisha, na baadaye wanakuja kumwamsha kwamba huoni kama tunaangamia. Hayo ni maombi ya watu ambao hawana uzoefu wa kuwa pamoja na Yesu. Wale wote ambao wamemzoea wanasafiri na Yesu, wale wote ambao Yesu anasafiri pamoja nao wakati wote, wakati wa mapambano, wakati wa dhoruba, wakati wa maafa, wakati wa kufiwa, wakati wa kuuguliwa, wana amani, wana utulivu. Hata maombi yao yako tofauti. Hawataomba kwa kulalama, hawataomba kwa kulaani, hawataomba kwa kulaumu, wataomba kwa sababu wanajua kwamba Yesu anajua wako safarini, Yesu anajua mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Wamekuwa wakimuhusisha Yesu, anafahamu mambo yote katika maisha yao. Hawataogopa, hawatahofu.
Maombi yao itakuwa tofauti. Watakwenda, watapiga magoti, watamtukuza Bwana, watamuinua Bwana, watalisifu jina lake, kwa sababu wanajua kwamba anafahamu shida tulizo nazo, anafahamu maumivu tulio nayo, anafahamu dhiki tulizo nazo. Hatuna haja ya kulalama, hatuna haja ya kulaumu, hatuna haja ya kuomboleza, kwa sababu Yesu anahusika katika safari yetu, anajua maumivu na machungu yote ambayo tunayapata katika uso wa dunia. Hawa wanafunzi wa Yesu wanamlalamikia Yesu kwamba huoni kwamba tunaangamia. Yesu mstari wa 39 anasema kwamba akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Ndivyo ambavyo Yesu alifanya. Ndivyo ambavyo Yesu alifanya, kwamba haya, japo kuwa wanafunzi waliomba kwa kulalama, waliomba kwa kulaumu kwamba huoni kama tunaangamia, lakini Yesu alisimama katikati ya dhoruba, katikati ya tufani, katikati ya vimbunga, katikati ya bahari iliyochafuka. Yesu anasimama katikati ya dhiki. Ndivyo ambavyo Yesu amekuwa, ndivyo ambavyo amekuwa akifanya katika vizazi vyote, ndivyo ambavyo anafanya wakati wetu, na ndivyo ambavyo ataendelea kufanya wakati wote, wakati wa dhiki, wakati wa maumivu, wakati wa kuchoka, wakati wa kuomboleza, wakati wa kufiwa, wakati wote ule, pale ambapo utamuita Yesu wetu, Yesu yule aliyekufa msalabani, atasimama na kusimama dhidi ya vimbunga, dhidi ya magonjwa, dhidi ya maombolezo, dhidi ya machungu, atasimama dhidi yake. Anasema kwamba akasimama akaukemea upepo na bahari ikatulia. Hakuna mwingine kama Yesu. Nani kama Yesu? Nani mwenye uwezo wa kufanya haya ambayo Yesu aliyafanya katikati ya dhoruba, katikati ya bahari, katikati ya upepo, na upepo mkubwa, bahari imechafuka, upepo umechafuka, Yesu anaukemea. Biblia inatuambia kwamba akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Kwamba Yesu akaamrisha upepo, kulikuwa na upepo na kulikuwa na bahari. Haya yote, hizi zote ni element, two elements ambazo zimechafua hali ya hewa, kwamba chombo hakiwezi kusafiri tena salama kwenda mahali ng'ambo ya bahari ya Galilaya. Yesu kwa hiyo anatuliza upepo, anatuliza na dhoruba na maji na bahari, kwamba upepo na bahari vyote vikatulia na kukawa na utulivu mkuu. Yaani kwamba utulivu ukapindukia ule wa hali yake ya kawaida, kwamba ikawa ni shwari ambayo haikuwa ya kawaida, kwamba maji ikawa kama ni kioo. Biblia inasema kwamba upepo ukakoma, kukawa shwari kuu, ikapitiliza ile hali ya kawaida. Ni nani kama Yesu? Nani mwenye uwezo wa kusimama katikati ya vimbunga? Nani mwenye uwezo wa kusimama katikati ya dhoruba? Nani mwenye uwezo wa kusimama katikati ya pepo? Nani mwenye uwezo wa kutuliza dhoruba? Nani mwenye uwezo wa kutuliza maumivu? Nani mwenye uwezo wa kusimama dhidi ya tufani za katika maisha yako? Nani mwingine hapa duniani? Nani ambaye unaweza kumlinganisha na Yesu, ambaye anaweza kusimama katikati ya dhoruba, katikati ya maafa, katikati ya upepo uliochafuka akaukemea? Ndio kuna wanadamu wenye nguvu, wenye vyeo, wenye maarifa, watu ambao wanahusudiwa hapa duniani, lakini hakuna mwingine yoyote yule katika uso wa dunia anayeweza kulinganishwa na Yesu, anayeweza kufanya mambo ambayo Yesu aliyafanya katika uso wa dunia. Hakuna mwingine yoyote yule. Anasema kwamba upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Hata wanafunzi, mstari wa 40 anasema kwamba akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajafahamu mission ambayo Yesu alikuwa amekuja kuifanya katika uso wa dunia. Walikuwa wamesahau kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kufa msalabani, kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Hawezi kufa baharini, hawezi kuzama baharini, hawawezi, kwa sababu wanasafiri pamoja naye. Na Yesu alikuja kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Walipoteza ile imani, hawakumtambua Yesu. Ndio maana Yesu anakuambia kwamba mbona mmekuwa waoga, mbona hamna imani na mimi? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 8 anasema kwamba mbona hamna imani, mbona hamniamini? Pamoja na miujiza, pamoja na mission, pamoja na utume wote ambao nimekuja kufanya katika uso wa dunia, lakini bado hamjatambua kwamba siwezi kufa baharini, siwezi kufa kwa maji. Katika maisha yetu, rafiki zangu, kila mtu ambaye amezaliwa katika uso wa dunia, Bwana ana utume wake. Bwana ana mission. Bwana aliruhusu uzaliwe, uishi, uzaliwe, ukue na kuishi, uendelee kuishi mpaka hivi leo, kwa sababu Bwana ana makusudi na wewe. Kama alikuwa na mpango na wewe, ingekuwa umeshalala mauti. Kama uko hai mpaka hivi leo, Bwana anajua wewe uko hai, anakufahamu, anakutambua shida zote, maumivu yote, machungu yote ambayo unayapitia, huzuni zote unazozipitia, taabu zote unazozipitia, yeye anazifahamu. Anazifahamu. Alikuja hapa duniani, anakufahamu, anakuelewa, anakutambua. Kwa hiyo hupaswi kuogopa.
Wewe mruhusu Bwana asimame katika maisha yako. Safiri pamoja na Yesu, tembea pamoja na Yesu always. Mkumbushe wakati wote, atambue kwamba unamtegemea yeye. Utegemee hekima zako, utegemee maarifa yako, utegemee ujuzi wako, utegemee elimu, utegemee rafiki, utegemee daktari, unamtegemea yeye katika kila kitu. Always mkumbushe. Na yeye ukimuhusisha katika safari yako, atasafiri pamoja na wewe. Na hakuna yoyote yule anayeweza kutuliza vimbunga vya maisha, kutuliza dhoruba za maisha, kutuliza maafa, kutuliza tufani ambazo zinaharibu mali zetu, zinaharibu familia zetu, zinaharibu. Hakuna mwingine yoyote katika uso wa dunia isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo katika masaa mchana wa leo napenda kukualika wewe. Huyu anatuita wote, amedhihirisha huu muujiza ambao aliufanya wa kutuliza bahari na upepo katika bahari ya Shamu, bahari ya Galilaya. Ni ishara kwamba ana uwezo wa kutuliza dhoruba na maumivu na machungu katika maisha yako. Ameshathibitisha, alifanya haya yote, alifanya hivi visa vyote kwa ajili yako wewe na mimi, ili kwamba tupate kumwamini, ili tupate kumtegemea, ili tupate kumtumainia, ili kwamba tukabidhi maisha yetu yote kwake, kwa sababu yeye ana uwezo wa kudhidi ya mambo yote yanayotukabili katika maisha yetu. Mstari wa 40 anasema, mstari wa 40 anasema kwamba wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Hawa wanafunzi wa Yesu kwamba wameona, wanafahamu utume wake, walifahamu kwamba yeye ndiye Bwana Bwana aliyekuja kwa ajili ya kukomboa, yeye ndiye aliyetabiriwa na manabii, yeye ndiye ambaye aliandikwa. Walifahamu, maana waliambiana kwamba njooni muone, njooni muone Yesu yule ambaye alitabiriwa na manabii kina Nathanieli na wengine wote walikuwa wamefahamu mission na utume wa Yesu Kristo. Kwa hiyo wanajiuliza kwamba huyu ni mtu wa namna gani ambaye anaweza kuamrisha upepo pamoja na bahari vikamtii. Kuna mwanadamu mwingine yoyote, kuna mwingine yoyote mwenye uwezo na mamlaka na nguvu kama Yesu Kristo hapa duniani. Kuna kiumbe chochote kile ambacho unaweza ukifananisha. Hakuna mtu yoyote, hakuna daktari yoyote, hakuna mtu maarufu yoyote, hakuna mtu mwenye cheo chochote, hakuna afisa yoyote, hakuna rais yoyote, hakuna jeshi lolote lina uwezo wa kusimama tofauti na Yesu Kristo. Hakuna. Wale wote ambao tunaamua kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu, amedhihirisha kwamba ana uwezo wa kusimama kinyume na tufani na vimbunga vyovyote katika uso wa dunia. Hiki kisa alichokifanya, alifanya kwa ajili yako wewe na mimi. Alifanya ili tupate kumwamini, alifanya ili tupate kumtumainia, alifanya ili tuweze kusimama kumtegemea, hasa katika kipindi cha mwisho, mahali ambapo hali ya maisha haitabaki kama ilivyo, mahali ambapo magonjwa yataendelea kuwepo, mahali ambapo maafa yataendelea kuwepo, mahali ambapo shida zitaendelea kuwepo, mahali ambapo ajira zitaendelea kuwa chini, mahali ambapo kilimo kitakuwa chini, mahali ambapo biashara hazitastawi. Mungu anasema kwamba Yesu alifanya hiki kisa ili tupate kumwamini, ili tupate kumkabidhi maisha yetu, asafiri pamoja na yeye, tusafiri pamoja na yeye, tuingie pamoja na yeye, tutangulie pamoja na yeye, tufanye biashara pamoja na yeye, tuoe pamoja na yeye, tusome pamoja na yeye. Yesu anafanya hii miujiza kwa ajili yako wewe na mimi. Nani kama Yesu katika uso wa dunia? Ni nani wa kumlinganisha na Yesu mwenye uwezo wa kusimama dhidi ya kimbunga na upepo, mwenye uwezo wa kutiisha hizi two elements, wa kutiisha bahari na upepo vitulie? Nani kama Yesu katika uso wa dunia? Mchana wa leo napenda kumpendekeza Yesu katika yako. Napenda kumfanya huyu Bwana awe mwokozi wako. Napenda kumfanya kukuita wewe rafiki yangu popote ulipo, kama ni Kongo, kama ni Kenya, kama ni Uganda, kama ni Tanzania, popote pale unazungumza lugha ya Kiswahili, napenda kumpendekeza Yesu. Napenda kumpendekeza Yesu awe Bwana na mwokozi wako, awe mkombozi wako, awe mfalme wako, awe kimbilio lako, awe ngome yako. Napenda kumkabidhi Yesu. Napenda jikabidhi maisha yako kwa Yesu. Hata kuacha, hata kuangusha, hata kuaibisha, atakusimamisha, atakupigania. Yeye aliyesimama dhidi ya kimbunga na upepo siku ile, aliyesimama dhidi ya bahari ya Galilaya, ndiye ambaye anaweza kutuliza pepo na vimbunga katika maisha yako. Ndiye ambaye anaweza kuondoa dhoruba, ndiye ambaye anaweza kuweka mambo shwari katika maisha yako. Mkabidhi maisha yako na yeye Bwana hatakuangusha. Mungu wetu akubariki, akutangulie mpaka wakati mwingine, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Hakuna mwingine yoyote anayeweza kufananishwa na wewe.
Umefanya muujiza huu kwa ajili ya kutangaza kwa wanadamu kwamba una uwezo wa kusimama dhidi ya vimbunga na tufani na maafa yote katika uso wa dunia. Tusaidie tukutegemee, tukabidhi maisha yetu yote kwako, kwa maana utatuokoa. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.